Yes, mtazamaji wa Mwananchi Digital, michuano ya CHAN inaendelea katika nchi tatu, Tanzania, Kenya pamoja na Uganda, na tumeshuhudia jana Taifa Stars ikiibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Burkina Faso, lakini hii leo tumeshuhudia pia timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars ikiondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya DRC Congo, lakini pia tumeshuhudia mchezo wa Mauritania dhidi ya Madagascar, wao wakitoka suluhu, lakini pia tumeshuhudia mchezo ambao Morocco naye ametoka na ushindi. Niko na rafiki zangu hapa kutoka Kenya, tunapiga nao story mbili tatu kwa sababu mashindano haya ya CHAN tunaandaa Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Nipate kujua maoni yao, wanazungumzia vipi mashindano haya, lakini pia wameionaje Harambee Stars hii leo ikitoka na ushindi wa bao 1-0. Niko na Paul hapa, mambo?
Poa sana.
Mzima sana.
Kama unavyoona.
Umecool.
Kawaida unasema kwamba wapo wamefika Dar es Salaam na wamekaa sawa. So ukisema tumekul tutakuwa tumerudi Nairobi sasa.
Yeah. Basi Tanzania ni njema, atakaye na aje.
Njema kivipi?
Tanzania ni nzuri, anayetaka kuja Tanzania basi aje Tanzania.
Tuseme anataka kushuhudia ubora wa Dar es Salaam akaribishwe.
Okay, sawa. Tuzungumzie mashindano haya ya CHAN ambayo uko kwa sasa uko Tanzania, na jana ulishuhudia mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Burkina Faso, leo pia umeshuhudia mchezo wa Mauritania dhidi ya Madagascar, lakini nadhani umetazama mchezo wa Harambee Stars dhidi ya DR Congo kwenye TV.
Kweli kabisa, mchezo wa Kenya na DR Congo nimeufuatilia kwa sababu ilikuwa ni jana mechi ya Taifa Stars imekamilika. Sasa tunajua kwamba leo ilikuwa ni zamu ya Kenya, kesho itakuwa ni zamu ya Uganda. Kwa hivyo lazima, kwa sababu pia ule wakati hakukuwa na mechi nyingine ambayo inachezwa ya CHAN. Kwa hivyo nimefuatilia kabisa Kenya dhidi ya DR Congo, Kenya ikipata ushindi goli 1-0, goli lake kijana wa Gor Mahia, Austin Odhiambo.
Odhiambo. Umeutazamaje mchezo? Umeiona vipi Harambee Stars kwenye mechi ya leo?
Niseme kwamba Wakenya wengi nawaona wamefurahi, japo ni kawaida kwa watu wakipata ushindi katika mechi ya kwanza, ushindi kivyovyote vile, goli 1-0 lazima wafurahi, lakini binafsi sijaridhia kabisa. Yaani ile nimefurahi kwamba taifa limepata alama tatu, lakini labda nilikuwa nahitaji magoli kama mawili hivi ndo nijisikie vizuri, kwa sababu kama Tanzania, kwa sababu Tanzania wamepiga mtu goli mbili, yaani na maana goli la kwanza alafu unaongeza la pili, unaonyesha kwamba sikuwa nabahatisha kwenye goli la kwanza.
Kama ya Tanzania. Yeah.
Kwa hivyo yetu inaweza kaa kama bahati bahati hivi tumeponea, lakini vijana wamefanya vizuri kwa sababu DR Congo ni taifa ambalo limeshinda haya mashindano ya CHAN kwanza. Kwa hivyo ni watu wanakuja na ile DNA ya ushindi, wanajua namna ya kushinda haya mashindano na hawajashinda tu. Nadhani pia waliwahi kumaliza katika mashindano na mchezaji bora wa mashindano Meschack Elia. Kwa hivyo kwa vijana wa Harambee Stars kujitoa moja kwa moja kupata goli 1-0, niseme kwamba kwa wao wachezaji kwanza, kwa sababu ya hela ambazo rais alikuwa ametoa kama ahadi ya mechi wamezipata, nadhani zitawatia motisha kuelekea mechi ya pili, lakini wajue kwamba mechi ya pili tunahitaji magoli zaidi ya mawili, kwa sababu kuna mechi ngumu dhidi ya Morocco ambayo kila mtu atakuwa anaihofia. Kwa hivyo vijana mechi ijayo wakijitahidi wapate labda alama tatu, zitakuwa ni sita hizo, zitakuwa zinatuweka mahala pazuri sana kuvuka hatua hii ya makundi, kwa sababu tunaitaka sana Tanzania tumalizane nayo hapa katikati hivi.
Hautaki Tanzania finali, unataka kumaliza nayo katikati?
Tunataka kumalizana na jirani mapema ndo awe shabiki wetu jamani. Kwa sababu jirani anaupenda mpira. Tanzania ina mashabiki wengi wa soka. Kwa hivyo Tanzania ikiwa nao mashabiki waje Kenya pale tusaidiane, angalau ilitaji libaki Afrika Mashariki.
Kwa nini unatamani kuipata Tanzania katikati hapa na sio mwishoni kwenye hatua za robo finali na nusu finali?
Wakati naingia Dar es Salaam katika mechi ya kwanza hapo jana Tanzania dhidi ya taifa la Burkina Faso, nilikutana na mashabiki wengi sana wa timu ya Taifa Stars, na waliponiona waliniambia, nyinyi mlitukimbia Karatu, nendeni
Yeah, sure. Of course.
mwambie Benni McCarthy tunamtaka sana tukutane naye ndo tumalizane naye, tumuonyeshe kwamba ulitukimbia bure kule Karatu.
Makati.
Kwa hivyo na sisi tunataka haya mambo yaishe, kwa sababu unajua huu ujirani, undugu, ushemeji nini na nini, kuna wakati tunasema ni friendly fire. Itakuwa hivyo. Kwa hivyo hatuitaki sana tuharibu muda tusubiri fainali tu. Hapa katikati tuondoe ndo mashabiki hao mashemeji, huu ndugu wote sasa wao wote ni Wanaafrika Mashariki, hakuna cha Tanzania wala sijui Kenya wala Uganda. Nimemsikia waziri wenu jana wa michezo Akisema kwamba ni Afrika Mashariki wote, lakini kuna mwenye anafaa kuchomoza kwanza. Kwa hivyo Tanzania wameanza vizuri, wanawapa wale wengine motisha, lakini wajue kwamba lazima kombe libaki hapa. Kwa hivyo
Linabaki hapa Afrika Mashariki, linabaki hapa Tanzania.
waziri nadhani alikuwa anamaanisha linabaki Tanzania.
Tanzania, yes.
Lakini Afrika Mashariki kidiplomasia, atasema libaki Afrika Mashariki, lakini zaidi Nairobi kombe linaweza kukaa vizuri kuliko Dar es Salaam.
Tuna sehemu nzuri za kuweka makombe, sio makabati mazuri. Unaona ikikutana Tanzania na Kenya itakuwa ni mechi ya namna gani, lakini nani ataibuka na ushindi?
Ikikutana Kenya na Tanzania, nizungumze kama Mkenya au kama mwandishi wa habari za michezo?
Kama analyst wa habari za michezo, achana na Ukenya. Ukenya tuweke kwanza kama unavyoweka Tanzania.
Aha, we toa Utanzania, mimi nitoe Ukenya, tuwe wana Afrika Mashariki sasa, lakini wafuatiliaji wa mpira wa miguu.
Sawa. Yes.
Kiukweli Tanzania wana timu. Nimeiangalia binafsi, wanafuata mpira wa bara Afrika sana. Wale wachezaji karibia wote nimewafuatilia katika ligi kuu Tanzania. Sasa wachezaji nikiwafuatilia, nadhani wana timu nzuri sana kuliko timu ya Kenya, kwa sababu sisi nikiangalia ligi yetu na ligi ya Tanzania, kiukweli ligi ya Tanzania ipo juu. Unaona siku hizi wanakuja Kenya wanachukua wachezaji wazuri. Unamzungumzia Bajaber sasa hivi yupo na Simba, lakini pia unaona Duke Abuya yupo na timu ya Yanga, aliwahi kucheza Joash Onyango Simba hapa. Kwa hivyo wamekuwa wana Francis Kahata, wanakuja Kenya wanachukua wale wachezaji wazuri. Kwa hivyo ligi ya Tanzania ni baadhi ya ligi kubwa tu, si hapa Afrika Mashariki, lakini pia barani Afrika. Kwa hivyo nadhani Tanzania wana timu nzuri, na timu ya Tanzania kwa sasa, nisikudanganye, hakuna timu ya kuitisha barani Afrika. Inaweza kwenda ile tunasema head on na anyone in Africa kwa sasa, kwa sababu wachezaji hao wa Tanzania wameshiriki mechi nyingi sana hizi za kimataifa hapa barani Afrika, mechi za kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia klabu bingwa barani Afrika. Kwa hivyo sasa Faisal utamtisha na nani sasa jamani? Amekutana na Simba na Yanga yenye wachezaji ambao wameshiriki katika mashindano ya kombe la vilabu barani Afrika. Kwa hivyo nadhani Tanzania ipo vizuri kuliko Kenya endapo watakutana kiukweli, bila ule ushabiki. Tanzania wana timu.
Unaziona wapi timu hizi za Afrika Mashariki kwenye mashindano haya? Tuzungumzie na Uganda sasa, kwa sababu kama tumemweka pembeni sana kwenye discussion yetu, unaziona wapi timu hizi?
Aha, unajua sasa Uganda huwa tunasema ndio Afrika Mashariki wa Afrika Mashariki. Watanzania wajifunze Kiingereza kidogo, alafu Waganda wajifunze Kiswahili kidogo.
Okay. Kidogo.
Pia hatuwezi kuwa na wao alafu tukisalimiwa wote kwa Kiswahili hawawezi kujibu.
Hawezi kujibu.
Inakuwa ni shida. Sasa ndio wote tu wa Afrika Mashariki. Kiukweli niseme kundi la Tanzania ndio kundi rahisi. Kwa sababu mpinzani mgumu ambaye nilikuwa namjua ni Burkina Faso na ndo kafanyiwa vile. Alafu mashabiki wenu hapa wanaongeza kwamba ile ilikuwa ni nusu tu. Bado watakuwa wanaendelea kuongeza dozi dhidi ya Mauritania hawa, dhidi ya Madagascar. Kwanza Madagascar wakipata kadi nyekundu sijui wataelekea wapi tena.
Watatupa dozi kadri unavyokuja.
Faisal atamalizana na wao, kina Mzize watamalizana na wao hawa. Kwa hivyo niseme kundi la Tanzania naliona afadhali, kwa sababu kundi la Kenya ngumu kidogo. Kuna Angola. Unafahamu Angola amekuwa na timu zake ambazo zimekuwa zikishiriki katika mashindano ya kombe la shirikisho, lakini pia klabu bingwa barani Afrika. Morocco ndo usiseme, ukizungumzia mataifa ya Afrika Kaskazini, kila mtu anazungumza habari ya Mwarabu. Unasema kwamba huyu anajua kushinda mashindano. Ukiangalia nadhani ni Congo DR pamoja na Senegal. Mataifa mengine wamekuwa ni watu wa North Africa kule kaskazini ya Afrika. Kwa hivyo nadhani kundi la Uganda na kundi la Kenya kuna ugumu kidogo, lakini hapa kwa Tanzania kuna njia rahisi sana ya wanaafrika Mashariki labda kushuhudia timu moja kati ya hizi tatu ikifika hata kama nusu fainali kama so fainali.
Mimi nikushukuru po.
Asante, umenikaribisha Dar es Salaam eh?
Karibu sana. Una siku nyingi hapa. Haujakaribishwa bado?
Sina siku nyingi vile, lakini nakumbuka kuna dereva wa teksi alitukaribisha eh? Dereva wa teksi alitukaribisha kabla tujue kwamba Bolt pia inatumika Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Dereva alitukaribisha kweli kweli.
Bwana, karibu Tanzania. Karibu Dar es Salaam.
Asante, asante. Tunatazamia fainali itakuwa Nairobi.
Yeah.
Kwa hivyo hii Tanzania kama itapita basi na ije Nairobi. Inshallah kama Kenya itakuwa wakutane fainali, lakini nimekueleza njia ya Tanzania inakaa rahisi sana. Kwa hivyo ujue kuna nimesikia wachambuzi wengi sana wanatia hofu fainali na nini. Mjue sasa uzuri wa Tanzania ikifika fainali, Mashabiki wale wote wa Kenya watavaa jezi ya jirani. Alafu hata kama atakuwa na Morocco au Algeria, itakuwa ni whoever is against Tanzania must fall. Either way they must fall. Yeah.
Mimi nikushukuru sana Paul, na ulikuwa na mimi Diana Songa kutoka Mwananchi Communications. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunapatikana kwenye habari za siasa, habari za kijamii pia.